Mauti ameshinda, sasa yu mzima. Utukufu na ukuu una yeye.
Pendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari yetu Jumapili hii. Tupo katika Jumapili ya nne ya kipindi cha Pasaka, na katika Jumapili ya nne tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 10 mstari wa 27 hadi wa 30. Inasema hivi: Kondoo wangu husikia sauti yangu, mimi nawajua, nao hunifuata. Mimi nawapa uhai wa milele, nao hawatapotea milele, wala hakuna mtu atakayeweza kuwatoa mkononi mwangu. Baba yangu ambaye ndiye aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna awezaye kuwatoa mikononi mwake Baba. Mimi na Baba tu mmoja. Wapendwa katika Kristo, Injili ya Dominika hii inatukumbusha tu uhusiano wetu na Mungu. Uhusiano wetu na Mungu ni uhusiano ulio kama wa mfano wa mchungaji na kondoo wake au na kundi lake la wanyama. Katika hii Injili, ndugu zangu, tunakumbushwa tu kwamba mahusiano yetu na Mungu yapo katika mfano huo. Kama sisi ni wale ambao tunachungwa, anayetuchunga ni Mungu mwenyewe, na kama Mungu mwenyewe ni mmoja na Kristo, basi anayetuchunga pia ni Kristo, kwa sababu yeye na Mungu ni kimoja. Kwa hiyo kama wanatuchunga, manake wapo nasi kila mara na wako makini kuona kwamba tunatembea katika malisho yaliyo bora, kuona kwamba tunatembea katika sehemu ambazo ni salama, na kuona kwamba hata kwenye kunywa maji tunakunywa maji ambayo ni salama, ili tuwe na maisha, ili tuishi, ili tuwe na uhai na tuweze kuzaa matunda ambayo anayategemea kutoka sisi na kondoo. Kwa hiyo ni Injili ambayo inatukumbusha kwamba Mungu yeye na mwanaye Yesu Kristo, hata ukipenda unaweza kumweka pia Roho Mtakatifu kwa sababu ni nafsi tatu, Mungu mmoja, hawalali, wako makini, wanatembea nasi katika nyendo zetu za kila siku kuhakikisha kwamba tunatembea katika njia zilizo salama na kuhakikisha kwamba tunakula vyakula ambavyo ni salama, vyakula vya kiroho namaanisha hapa ni salama, ili tuweze kuwa na maisha, ili tuweze kuishi na kuzaa matunda. Anatulinda na nini? Anatulinda na wanyama wakali, anatulinda na wezi, anatulinda na watu wenye nia mbaya ambao wanapenda labda kuharibu kundi na kadhalika. Mungu anatulinda na mabaya mengi katika dunia hii. Akamtuma mwanaye mwenyewe kama mchungaji mwema. Naona? Lakini basi katika hali hiyo inatufanya tuanze kufikiria katika uhalisia wetu. Sisi labda sio wana wa Israeli tena, lakini sisi ni wa mataifa, kwa sababu hata neno la Mungu Yesu alipokuja alifanya likawafikia hata watu wa mataifa. Yesu alipokuja hakuwa mchungaji wa taifa tu la Israeli au taifa teule, alikuwa mchungaji wa ulimwengu mzima, na alitoa maisha yake kwa ajili ya ulimwengu mzima. Amefufuka ni sababu imara ya imani tulionayo ulimwengu mzima, kwamba Yesu anaendelea kuwa nasi kama mchungaji mwema, anaendelea kutulinda, anaendelea kuwa makini tusiende katika nyendo mbovu au nyendo za hatarishi, tusiende katika malisho ambayo sio bora, ili tuweze kukula malisho yenye afya ambayo yatatufanya tuwe watu wenye afya, afya ya kiroho, tuweze kukua kama watu wenye afya nzuri ya kiroho. Yesu anakuwa makini kuhakikisha kwamba tunakula malisho yaliyo bora ili tuweze kuimarika kiroho. Yesu huyu huyu anatulinda na maovu yote ya kila aina kila siku. Anatulinda na hatari mbalimbali za roho na mwili, anatulinda tusianguke katika madhambi ambayo ni ya kutisha na kadhalika. Yeyote ambaye anaye Yesu kama mchungaji wake, ambaye anahakikisha kwamba yupo katika maisha yake ya kila siku, anakuwa na ulinzi imara na anakuwa anahakikishiwa kwamba anakula yale malisho ambayo ni bora, anahakikisha kwamba anakunywa maji ambayo ni salama kama kondoo. Lakini ukiwa bila Yesu, maanake bila mchungaji mwema, unahatarisha maisha yako kama kondoo. Unaweza ukaanguka kwenye mikono ya wezi, unaweza ukala majani ambayo sio salama, unaweza ukanywa maji ambayo sio salama, Na baadaye unaweza usizae matunda na maisha yako yakawa hayana thamani hapa duniani, kwamba uwepo wako ukawa hauna faida hapa duniani. Kwa hiyo tunapo tafakari Injili ya mchungaji mwema kwa mwinjilisti Yohane, tukumbuke pia kwamba sisi kama wabatizwa katika nafasi zetu tumealikwa kuwa wachungaji wema pale tulipo. Wewe baba katika familia yako, mchungaji mwema. Wewe mama katika familia yako, mchungaji mwema. Wewe kaka, dada, kwa wadogo zako na ndugu zako wengine, mchungaji mwema. Hata kwa wazazi wako, mchungaji mwema. Wewe ambaye ni mwenyekiti wa jumuiya au kiongozi wote wa jumuiya, ni mchungaji mwema katika jumuiya yako. Wewe ambaye ni kiongozi katika chama cha kitume fulani kule parokiani, kumbuka kwamba ni uchungaji hata huo. Na masisi mapadri, masista, mabradha, na katika hali yetu na katika wito wetu tunaitwa kuwa wachungaji wema. Kwa maana yake kufanya kazi kama alivyofanya Yesu Kristo mwenyewe, kuwa makini, kuwalinda kondoo wasiende kwenye malisho ambayo sio salama, wasinywe maji ambayo sio salama, wezi wasiingilie, wasije wakaiba, wakawadhuru hawa kondoo na kadhalika. Tukumbuke kwamba kondoo pia wanaweza wakapotea mbali na kuwa na mchungaji mwema. Unakumbuka mfano wa kondoo aliyepotea. Mfano wa kondoo aliyepotea, yule alikuwa anachunga kondoo 100, mmoja akapotea, kama mnakumbuka. Mchungaji mwema anaenda kumtafuta hata huyu mmoja aliyepotea. Kwa hiyo hata sisi kama kondoo tunapopotea, mchungaji mwema anatutafuta mpaka atupate, na akitupata anafanya sikukuu. Lakini sisi pia kama wachungaji tunapaswa kufanya hivyo hivyo. Wewe kama mbatizwa, wewe kama ni baba au mama wa familia, unaona mtoto wako kapotea, lazima ukamtafute. Unatumia nguvu zote na mbinu zote uweze kumrudisha mtoto wako nyumbani. Maana kama mtoto ameacha njia za utu wema, ameacha njia za upendo, ameacha njia za amani, ameacha kutenda matendo yaliyo mema, huyo ni kondoo aliyepotea. Na wewe kama mchungaji mwema unapaswa kumtafuta, na pia kama mchungaji mwema unapaswa kumlinda na haya yote. Kwa hiyo kumlinda asianguke katika haya madhambi, kumlinda asianguke katika hali hatarishi ya kiroho na kimwili, ni jukumu letu sisi sote kama wabatizwa na kama wachungaji. Kwa hiyo tunapaswa kuwa makini kuwalinda kondoo wetu wasipotee, wasidhuriwe. Lakini pia endapo kondoo atapotea, ni jukumu letu pia kwenda nyuma kumtafuta, kurudi nyuma na kumtafuta mpaka kumpata, hata kama itamaanisha kuacha 99 nyikani. Tukumbuke ule mfano wa kondoo aliyepotea. Ndugu zangu katika Kristo, majukumu tulionao basi kama Wakristo sio rahisi ya kuwa mchungaji mwema, kila mmoja kwa mwenzake. Manake pale ulipo katika kazi yako, kama unafanya kazi sehemu fulani ofisini kwako, ukumbuke umealikwa hata pale ufanye kama vile angefanya mchungaji mwema. Kama upo kwenye ofisi yako ya kibiashara, ukumbuke wale wateja wako ni kama kondoo, unapaswa kuwalinda na hali hatarishi, unapaswa kuhakikisha wanapata bidhaa zilizo bora na usio udanganyifu, kuwalinda wasiibiwe na kadhalika. Ni jukumu lako. Kila mmoja wetu pale alipo ni jukumu lake kama mbatizwa kuwa mchungaji mwema. Na sote kwa pamoja tunashiriki katika uchungaji mwema ambao ni wa Kristo mwenyewe, ambaye anatuchunga sisi sote kama kondoo usiku na mchana. Tunashiriki katika kazi ya Mungu mwenyewe ambaye ndio mchungaji pia wa pekee wa dunia nzima, kwetu sisi ambao tumeumbwa naye. Tunashiriki katika hiyo kazi kwa sababu yeye alituumba ili tuendeleze hiyo kazi hapa duniani. Kwa hiyo tunashiriki kwa namna hiyo kwa kuwa waaminifu, kila mmoja katika majukumu aliyokabidhiwa, akitambua kwamba majukumu aliyokabidhiwa ni majukumu ya uchungaji mwema. Pale kazini, pale kanisani, pale kwenye jumuiya, huko kijijini, kwenye serikali za mitaa, kwenye serikali kuu, kwenye kila kazi na huduma ambazo tunatoa katika jamii, tumealikwa kuwa na mantiki na uelewa kwamba hiyo kazi ni kama kazi ya mchungaji. Na huyu mchungaji ambaye anapaswa kuwafanya kazi hiyo vizuri, kwa sisi Wakristo anapaswa kuwa mchungaji mwema. Yawezekana ni mchungaji kweli pale unapofanya kazi, pale ulipo, lakini je, ni mwema? Kama sio mwema, basi ni wakati wa kuongoka, wakati wa kubadilika ili uwe mchungaji mwema. Kama ulikuwa wafikirii kondoo wako, unajifikiria binafsi, Kujiridhisha, kujiongezea utajiri, hata kama unawakanyaga kondoo wako. Sasa hivi ni muda wa kubadilika. Kristo mfufuka anakualika ujirudi, utambue wajibu wako kama Mkristo kwamba popote ulipoitwa kuhudumia, unapaswa kuhudumia kama mchungaji mwema. Uwe na wivu na kondoo uliokabidhiwa, hakikisha unawalinda wale malisha yaliyo bora, wasianguke kwenye hatari yoyote ile, na kama kuna hatari yoyote uwe tayari hata kuyatoa maisha yako kwa ajili ya kondoo uliokabidhiwa. Mungu awabariki sana, nawatakia kweli muwe wachungaji wema pale mlipo. Tumsifu Yesu Kristo.
Wazi, Mwokozi kafufuka, mauti ameshinda, sasa yu